Karibuni kuzimu Al Ahli Tripoli, karibuni katika jioni ya kiza, karibuni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, katika himaya ya mfalme wa nyika. Ni hapa Benjamin Mkapa kila goti litapigwa. Alishakufa Al Ahly, kisha Wydad Casablanca, sasa ni zamu yenu kufa. Mmejileta wakati mbaya sana, hamtaomba maji wala kuacha hata usia, yaani ubaya ni ubwela. Hakuna simulizi yote nzuri mtakaopewa zaidi ya kichapo na machungu, na bahati mbaya kwenu mmekuja katika tanuru la moto wakati mnyama anarejesha ufalme wake Afrika. Simba ikicheza Benjamin Mkapa ni kama Real Madrid pale Estadio Santiago Bernabeu. Lile nyomi la wanasimba na nguvu moja ni zaidi ya Anfield katika usiku wa Ulaya. Siwatishi, lakini Simba ikicheza pale Lupaso, rangi zote zinabadilika na kuwa nyekundu, na Afrika nzima husimama kuangalia wafalme wa nyika. Hatua kama hizi ni kwa ajili ya Simba tu. Kazi ya wanaume anapewa mwanaume na sio kijana. Mwanaume mwenyewe ni Simba, ameshafanya mabalaa makubwa katika michuano ya CAF. Wanasimba wanajivunia timu yao kuujaza uwanja katika hatua muhimu kama hizi, sio jambo la kushangaza sana kwao. Al Ahli Tripoli, chochote kile mlichokifanya pale Libya, hapa Lupaso kitalipwa mara mbili yake. Mtapimiwa malipo yanayostahili. Akili za Fadlu Davids katika miguu ya Debora Fernandes Mavambo, Kagoma na Kaba, huku Jean Charles Ahoua anaisogeza timu juu. Mukwala kazi ni moja tu, kuweka kambani. Wanasimba hawana shaka kabisa na chama lao, wameitika na mechi wanaitaka. Mzee wa kispika alishawaambia hii mechi kwao ina maana gani. Ni katika uwanja huu Simba hutoa simulizi tofauti kabisa. Wanaume wanajua cha kufanya ni nini wakiwa katika machinjio yao. Bendera ya taifa inapepea katika mkono wa kuume wa mnyama, skafu zinapepea shingoni mwa wanalunyas. Hawana hofu, kazi ni moja tu. Al Ahli Tripoli ni lazima ajutie kuileta pua yake Tanzania. Karibu Golgota Al Ahli, karibu machinjioni Tripoli.